Hatimaye samaki leo kafumbua mdomo. Aaliyah ameona siwezi kuendelea kukaa kimya na wakati ninaona kabisa nadhulumiwa haki yangu. Mtazamaji, moja kati ya jambo ambalo watu wengi pia wamekuwa wakilizungumzia na kuuliza kila siku, kwa nini Aaliyah amekuwa haonekani Wasafi, lakini penzi lake yeye na Diamond Platnumz limeishia wapi? And by the way, pia Aaliyah hajawahi kuzungumza hata siku moja kati yake yeye na Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho kimekuwa kinaendelea, lakini leo kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza. Ameona mambo asiwe mengi bwana, tumekaa kimya, tumechoka, na sio siri tena kwa sababu ameamua kuweka wazi. Nitakujuza kile ambacho ametuandikia na ametujulisha pia kupitia ukurasa wake, lakini kubwa zaidi pia ni mara baada ya jana hapa nafikiri Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuna picha ambazo walishare. Hizi ni picha ambazo zinawaonyesha wawili hawa wakiwa kwenye pozi la kumbato hivi. Mbele unamwona Zuchu, alafu nyuma yake yupo mnyama mkali anaitwa Diamond Platnumz. Sasa swali ambalo mpaka saa hii hapa mimi na wewe tunajiuliza, labda Diamond Platnumz huenda ana mpango wa kuwaoa wote wawili. Unafahamu kama Aaliyah na Zuchu walikuwa marafiki sana, lakini sasa hivi hawaongei tena kutokana na wao kutembea ama kutoka na mwanaume mmoja. Huyu jamaa anaitwa Diamond Platnumz. E bana, nimefurahi of course kwa kile ambacho amekiandika Aaliyah kwa mara ya kwanza, kwa sababu amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale nimeona location inasoma Kilimanjaro, sehemu ambayo tuliambiwa yupo huko kwa ajili ya kumuuguza mamake, lakini pia tuliambiwa pia zipo story hapa chini kwamba inawezekana kabisa Aaliyah bwana akawa kwenye hali ya mambo ya kujifungua na vitu kama hizo hapo. Yani mambo ni hivi, inawezekana kukawa kuna mahusiano lakini haya mahusiano hayapo tena, lakini bidada tayari ni mjamzito, that's why ameamua kwenda kupumzika kwa ajili ya kujifungua. Basi sawa bana, kupitia ukurasa wa Aaliyah Instagram yake pale amedropisha picha moja kali ya kwake ambayo pale chini ameandika mke ya Nasibu. Oi. Bana, hapa Zuchu inabidi ajishikilie kidogo. Hii vita sijajua mwisho wake itakuwaje, lakini ngoja tuone kwanza. Bana, kupitia Instagram pale inasomeka kama Aaliyah Cute Wasafi, ameisave hivyo bana. So no, kumradhi, hii picha bana imevujishwa, ni status nafikiri tumeambiwa kwamba alikuwa ameipost kupitia status yake huko, watu basi wamejaribu kuileta huko, ambapo aliyeiposti ambaye ameivujisha amemsave kwa jina la Aaliyah Cute, ameisave kwa jina la Aaliyah Cute Wasafi, and pale chini amepost hiyo picha ameandika mke ya Nasibu Abdul ambaye tunamfahamu ni Diamond Platnumz, na kumekuwa na stori nyingi sana kumhusu yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Simba bana, inaonyesha kabisa huyu bro bana hapitwi kabisa, yani ni ile wanasema Simba bana akikosa nyama basi hata majani anakula. Lakini Diamond Platnumz, hizi story ambazo zilikuwepo hapa katikati kumhusu yeye na Aaliyah bana amethibitisha leo kwamba ni kweli yeye na Diamond Platnumz inaonyesha kabisa walikuwa na mahusiano, lakini pia umeisikia story kwamba Aaliyah bana alikuwa anapendwa sana na familia ya Simba. So sijui vitu gani ambavyo vilitokea, jini gani mkatakama ambaye alitokea katikati yao hapa mpaka vitu vikaenda tofauti, mpaka leo tunamwona Aaliyah anaendelea na maisha yake, hayupo karibu tena na familia ya Diamond Platnumz. And stories zingine ndio hivyo tena kwamba kazi ya Wasafi hakuna tena, lakini sababu kubwa na chanzo kinatajwa kwamba ni wivu wa kimapenzi ambao mpelekea pia yeye na Simba kushindwa kuelewana, akawa na uwezi kuwa bosi wangu alafu unatoka na rafiki yangu bana. Mapenzi yanaumiza sana. Nafikiri Aaliyah alianza kuzipata stories za Diamond Platnumz kutoka na Zuchu kitambo kidogo, ikawa ngumu kwa upande wake. Unajua pia Wasafi pale anafanya kipindi ambacho ni kipindi fulani hivi kinaendana na vipindi vyetu hapa Hot Chamber, udaku mwingi unajua zile. So ilikuwa ni ngumu kufanya refresh kuzungumzia mahusiano ya watu wakati huyu mtu yeye mwenyewe pia amekuwa akidate naye. Yani ni kama mimi hapa napata nafasi ya kuzungumzia mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, halafu just imagine Zuchu ambaye kwa bebe wangu inakuwa kwaje. So naona kwa hali imekuwa ni tatizo, changamoto pia, ameamua kusogea pembeni kuendelea na mishe zake zingine. Kama atakuwepo kwenye media nyingine tofauti na Safi pia tutafahamu na tutajuzana pia kupitia hapa hapo Chemba. Lakini mpaka saa hii hapa Beautiful Baby ametujuza kwamba yeye ni mke ya Nasibu Abdul kupitia ukurasa wake wa Instagram kule. And by the way nimekujuza kwamba hii ni clip ambayo ni picha iko screenshot. Kuna mtu ka screenshot na akaiweka kwenye Instagram yake pale and imetufikia wakurungwa moya kwa moya na tunapita nayo kama hivi ambavyo tunajuzana sasa hivi. Mimi niseme rasmi Aaliyah kwa mara kwanza ametujuza kwamba yeye ni mke ya Nasibu Abdul Diamond Platnumz, kama ambavyo tumekuwa tukiguess mara nyingi, tumezungumza of course mara nyingi sana hapo Chemba kwamba ipo namna, na mimi nilikuwa idini kwamba one day tutafahamu ukweli wa hizi mambo, kwa sababu mapenzi bana huwezi kuficha kiasi hicho bana, unajua mapenzi kama kitambi tu, huwezi kuficha kiasi hicho, atafika time tafahamu tu hizi mambo zinaendaje endaje. Jama, unaweza kuniandikia ujumbe na kunijuza pia la kwako ni lipi mara baada ya Aaliyah kutujuza kwamba yeye ni mke ya Nasibu Abdul. Hii time ambayo ameona penzi la kina fulani limetaradadi, ameona oya, mbona sio kinyonge, mimi mwenyewe nayaweza haya. So ameamua sifumbie macho haya mambo bana. Nilisema pia Aaliyah hata nyimbo za Zuchu siku hizi hapostigi, sasa vitu vimeanza kutokea bana. Oi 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 oi, basi ni time yako kuniandikia ujumbe. Let me say now timide hapa, endelea ku enjoy. Hii hapa ni Furaha Day. Yes, hii ni Furaha Day, tumeianza hivi weekend. Endelea ku